Asante sana, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuamua kuchukua fursa hii adimu na adhimu ili utazame kipindi chako cha kila Jumamosi saa 11 jioni hadi saa 12 katika runinga ya KTN News, Dau la Elimu. Jina langu ni Franco Tino na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwamba hii leo basi haya makofi mmeyasikia, basi ni wanafunzi ambao wamejumuika nami hapa tukiwa hapa ndani ya shule ya sekondari ya wasichana ya State House Girls jijini Nairobi. Tuna mdahalo mzuri sana ambapo tunapoangalia kwa makini sana mkono wangu wa kulia tunao wanafunzi ambao wamevalia nyeusi, wengine wamevalia nyeupe huku. Kwa hivyo hiyo ni ishara kwamba wana mdahalo. Mdahalo wenyewe ni mada ambayo imekuwa ikizungumzwa kwa vinywani vya watu wengi sana. Kwa hivyo hii leo basi tumeamua kuleta peupe kwamba je, turuhusu wanafunzi wawe na mipira ya kondomu shuleni? Swala zito kweli. Mkono wangu wa kulia wanaunga mkono hoja, kushoto wanapinga. Kwa hivyo basi mwafaka utapatikana hapa ama hautapatikana? Dau la Elimu ni kipindi ambacho kinagusia masuala mengi sana katika sekta ya elimu. Elimu basi vile vile imekuwa ikiguswa na swala hili la mipira ya kondomu kuletwa katika shule zetu za sekondari na kadhalika. Ndipo basi wanafunzi hawa ambao niko nao ni wanafunzi ambao wamekamilisha mtihani kidato cha 4 mwaka uliopita 2018. Ni wanafunzi ambao walikuwa katika shule mbalimbali za sekondari humu nchini, sio kwamba wamesoma shule moja. Kwa mfano huyu amesoma shule gani wewe?
Nimesomea katika shule ya Rapogi.
Rapogi iko kule Nyanza Kusini kule maeneo ya Awendo. Na pale nani anakwenda kinasa sauti pale? Shule gani?
Nami nimesomea katika shule ya upili ya Loreto Kiambu.
Loreto Kiambu. Na mwingine yuko pale? Aha.
Naam, na mimi nimesomea katika shule ya Nyang'ori.
Shule ya Nyang'ori.
Shule ya Nyang'ori.
Hata kijana wangu alisomea kule, nashukuru sana. Alafu wewe ulisomea wapi bwana? Wewe nani?
Nami nimesomea humu humu shule ya upili ya wasichana ya State House.
Huyo sasa ndio mwenyeji wetu. Kwa hivyo basi mpenzi mtazamaji, ni mada ambayo itafana sana, itafikia fora. Na ndiposa nakukaribisha kwamba tupe masikio yako na macho yako kila kitu ili tuelewe kwamba hao wanafunzi wana hoja gani kuhusiana na mada hii ya leo. Basi mimi ndiye mwenyekiti katika mdahalo huu basi, na ningependa kusoma baadhi ya sheria ambazo zitaongoza mdahalo huu. Nisingependa kusikia lugha yote chafu ambayo inakinzana na maadili ya jamii ya Afrika. Na vile vile nisingependa kusikia mtu ambaye anawatukana wenzake na kadhalika. Kwa hivyo tuwe na nidhamu katika mdahalo huu basi, tuheshimiane sote, maana sisi sote ni Wakenya. Ama namna gani? Makofi kwenu jamani, mjipige makofi. Asante sana. Bila kupoteza muda basi ningependa kuwapa wale ambao wanaunga mkono kwamba je, turuhusu kondomu ama mipira ya ngono shuleni? Nani atakutoa hoja ya kwanza huku?
Asante sana bwana mwenyekiti kwa kunipea fursa hii. Kwa majina kamili ni Were Boniface Raphael. Nimehitimu katika shule ya upili ya Rapogi. Naam, tunaunga mkono kuwa wanafunzi wa shule ya upili wapewe mpira za kondomu huko shuleni, kwa kuwa tunapata kuwa kongamano za kukutana shuleni, wanafunzi wanajulikana kila mahali, na hivyo kujuana, wanapata fursa ya kupatikana katika zile vitendo ambazo wangependa kutaka hao wenyewe. Kwa hivyo naunga mkono kuwa tunaweza wapea mipira za kondomu kwa kuwa tunataka kupunguza idadi, kwa kuwa sasa hivi mkielewa, nchi yetu ya Kenya ina idadi ya takriban watu milioni 45, na iwapo tutaongeza watoto ambao hawatarajiwi kwa dunia, sasa si hapo kutakuwa na umaskini. Kwa hivyo hatutaki kupata tena shida ambazo zitatokea hapo mbele, kwa kuwa hatukuangazia kutumia mipira alafu tukasema ati tumejiwekea lawama sisi. Nashukuru bwana mwenyekiti.
Asante sana, maana hiyo ni hoja nzuri sana. Mtazamaji, ningependa kusisitiza kwamba hoja hii, mdahalo huu, mada yake inahusika na kwamba lipo swala kuhusiana na vile vifaa ambavyo vinapaswa kupelekwa shuleni katika shule zetu za humu nchini, kwamba je, serikali ipeleke nini? Kuna vitabu, kuna nini? Sasa swala limeibuka kwamba kondomu pia, je, wanahitaji kondomu zaidi kuliko vifaa vingine ama namna gani? Kwa hivyo ndio mada ambayo ningependa basi kutoa fursa upande huu nisikie kwamba nyinyi mnasemaje. Nani ana kinasa sauti hapo hivyo? Naam.
Naam, nashukuru sana bwana mwenyekiti. Kwa majina naitwa Hussein Mohamed kutoka shule ya upili ya Kenyatta, tayari kupinga mada kuu ya kusema kwamba wanafunzi wa shule za upili wapelekewe mipira ya ngono, kwa kuwa nadhani kabisa kila anayefahamu kwamba hakuna urafiki kati ya ng'ombe na fimbo. Kwa hiyo kuwapelekea ni kuongeza uasherati ndani ya nchi yetu ambayo inakuza maadili ya kila mwananchi.
Na vile vile mipira pia ina uwezo wa kupasuka na kusababisha mimba hizo hizo. Kwa hiyo unapata wapi kipaji cha kuiamini maji ya chupa kuwa bora na salama hali ya kuwa aliyetengeneza hukuwahi muona? Kwa hiyo nawaomba kama hamna hoja bora mtunge sisi katika kupinga mada hiyo.
Ndio.
Asanteni.
Ehe, fursa naipea upande huu mwingine basi. Nani ako tayari hapo? Naam, jina lako.
Asante sana Bwana Mwenyekiti. Jina langu ni Kasioka Abigail. Nilihitimu kutoka shule ya upili ya wasichana ya Chania na ningependa kuchangia katika mdahalo huu. Ama kweli maji yakimwagika hayazoleki. Ni dhahiri shairi kuwa uozo katika jamii umekithiri. Wanafunzi wanajiingiza katika tabia ambazo hazieleweki kwa sababu kuna upungufu wa maadili. Kwa hivyo, ningependa kusema kuwa wanafunzi katika shule za upili wanapaswa kupewa mipira ya kondomu ili kujikinga kutokana na madhara ya ngono. Kwa mfano, wanafunzi wengi wanaiga tabia za kigeni na kujiingiza katika uhusiano wa kimapenzi wakiwa na umri mdogo. Kwa hivyo, ningependa kuunga mkono mdahalo huu na kusema kuwa wanafunzi wanapaswa kupewa mipira ya kondomu ili kutimiza ndoto zao na kuendelea na maisha, kwa sababu maji yakimwagika hayazoleki.
Hayo maji yamemwagika wapi jamani? Sijui manake najaribu kutoa hiyo picha ama taswira kamili juu kinachozungumziwa hapa. Mimi mwenyewe nashangaa kwamba itakuwaje, manake kwa mfano nakumbuka enzi zetu tulikuwa tunaletewa maziwa ya Nyayo shuleni. Kwa hivyo lori linakuja pale linapiga riwa, maziwa katoni, mabox kadhaa yanashushwa pale. Kwa hivyo sasa kondomu zinakuja sasa shuleni. Kwa manake enzi hizo unakumbuka kwamba lori likiingia shuleni, maziwa. Sasa kondomu ndio hizo zimeingia. Sasa mnafurahi sasa, kondomu ndio kondomu. Hoja nani atachangia huku?
Samahani mwalimu, naomba kupinga hoja iliyotolewa kwa sasa hivi, kwa sababu kama kuna uozo wa kimaadili inakuwaje wewe kwamba unachochea katika kutoana ile mipira ya ngono?
Naam.
Sababu ukishawapa nadhani moja kwa moja itakuwa unawaongeza ile ari.
Naomba ukishika sauti shika hapa, usiwe si mwanamuziki bwana, unaanza rapping hapa. Asante.
Nadhani ukiwa unawapa ile mipira ya ngono utakuwa unaongeza ile ari ya watu kufanya ngono katika shule za upili.
Ndio.
Na nadhani kabisa kila anayefahamu kwamba, kila mmoja anafahamu kwamba haifai wanafunzi katika nchi yetu ya Kenya ama watu wenye ambao wako chini ya miaka 18 kufanya ngono. Kwa hiyo utakuwa unaongeza, baada ya kuzima moto utakuwa unawasha.
Shukrani, umeshaongea. Ilikuwa ni hoja tu ya kuuliza swali sio.
Ndio.
Sasa naomba nimpe fursa huyu dada basi pia achangie.
Jina langu Lucia Muthoni kutoka shule upili ya Misiani Girls, na ningependa kupinga Kangundo.
Hiyo shule iko wapi? Aha, endelea.
Naam, ningependa kupinga ya kwamba wanafunzi wapewe mipira ya ngono. Kwa sababu gani? Tukiangalia katika sekta ya maendeleo kwenye nchi yetu ni kuwa ya kwamba sisi wenyewe hatuna hela za kutosha. Alafu pia kwenye mashule pia kuna shida. Hakuna kila kitu ambacho wanafunzi wanahitaji. Lakini wakati ambapo tunasema ya kwamba tupewe wanafunzi mipira, hizi hela ambazo tunazitumia tunaweza kuzitumia kufanya vitu vingine, kuwanunulia wanafunzi vitabu na vitu vingine vya maana. Wakati ambapo wanafunzi watatambua kwamba hamna suluhisho lingine, itabidi wewe mwenyewe udhibiti hisia zako. Hakuna mwanafunzi ambaye ataenda akifanya mapenzi kiholela holela. Jamani, kila mtu afungue macho na aone mbele ya kwamba tunaenda mbele na haturudi nyuma. Kwa hivyo jamani, wanafunzi wote ambao wanataka kufanya mapenzi wao wanajua kuwa hakuna suluhisho, ni mtu adhibiti hisia zake. Asante.
Hoja safi sana. Dada yangu, naam.
Nami naitwa Felistas Musenya, nilihitimu katika shule ya upili ya Chania iko Kiambu. Ningependa kupinga dadangu, maana tunajua dhahiri kwamba uozo wa jamii umekithiri. Tunajua kwamba hizi mipira hata huku hospitali zinapeanwa bure, hata tukikosa kuzipeleka mle shule injapokuwa tunaiunga mada hii mkono, tutasema kwamba zinapeanwa bure, hakuna hela zozote zitaweza kutumika, pia zitapelekwa huko bure, na hii itasaidia sana kupunguza idadi ya mimba. Maana hata mwaka uliopita tunajua kwamba wanafunzi wengi sana, idadi kubwa sana wanafunzi wengi walimaliza Walimaliza shule wakiwa na mimba, na hiyo ilikuwa shida kubwa sana. Hata katibu mwenyewe alisema kwamba hiyo ilikuwa shida. Na sasa mimi ningependa kusema kwamba mipira hii, uozo wa jamii umekithiri na hatuwezi kuzuia tena, hatuwezi kuzuia, na kwa kuisaidia tutapeana mipira hii ili kuweza kuzuia tatizo hii ya mimba wakati wa mitihani. Asante.
Alafu mimi labda ningependa kuuliza upande huu kwamba jamani, hii mipira inapoletwa kwamba nyinyi mnaenda kusoma ama kushiriki ngono?
Asante sana mwenyekiti. Jina langu ni Henry Frank kutoka shule ya upili ya Homa Bay katika kaunti ya Homa Bay. Nimelipata swali lako vizuri na ningependa kujibu. Ndiyo, tunahitaji vitabu katika shule na tunahitaji kusoma maybe vitu za kuendeleza masomo, lakini pia tunajua fika kwamba katika karne hii ambayo tuko, wa vijana hata sio tambua vile tumekaa hapa, sisi wote tuna ile ari ya kuangalia. Ukiona mtu ambaye ni
Ndio.
na unajua kuwa tunapendezwa katika maisha hii, na kama mwanaume umeshapewa kitabu kasoma darasani, hatukatai, kila mtu tunataka masomo ili tuende tukua vitu ambavyo tunataka tukifika huko juu, lakini tukishapatana katika hizi mkongamano, wajua kuwa kwamba tunavurutiwa na hizi na hisia zetu za ndani tunavurutiwa na tukishapewa mpira wa kondomu kwa shule, yapata kuwa wakati ambapo tutaenda katika ile kiwango ambayo itafika ambayo kufanya ngono, ambayo pia saa zingine si makosa yetu, kwa sababu saa zingine pia ni hisia tu inakupeleka huko.
Naam.
Hapana, kwa itatusaidia kuwa tutapunguza ile uwezo wa kupata mimba katika tukiwa shuleni, tutapunguza uwezo na pia tunaweza kupunguza magonjwa katika shuleni, kwa sababu tunaelewa. Mimi nilisomea katika shule ya Homa Bay na wapata watu wengi sana walikuwa wanaogopa Homa Bay kwa sababu wanasema ati sijui ukimwi, lakini unapata kuwa tungekuwa na hizo mipira watu wangeogopa kuongea na msichana ama mwingine, kwa sababu anasema kuwa tuko na protection. Na ambao watu walikuwa wanasema ya kuwa ati kuwa zitapasuka, hakuna kupasuka, maybe wewe uko na kisirani ukifanya hivyo hapo itapasuka. Sasa tunasema
Nimemwona huyo mwenzako hapo hivyo binti akikuunga mkono kweli. Naomba umkabidhi kinasa sauti yeye pia achangie, manake amekuwa jina lako.
asante sana.
Kwa majina ni Charity Wairimu, nimehitimu kutoka shule ya Moi Girls Kamusinga huko Bungoma. Ninaunga mada. Ni ukweli sasa hivi dadangu alisema kuwa ati kuna hisia. Si ati kuwa ati tuaenda mbele, ni ukweli tunaenda mbele, lakini pia haturudi nyuma. Nyuma kwenye ulikuwa unaletewa kitabu soma soma soma. Sasa kitabu inasukumwa na kitu kingine. Alafu tena vyakula tunavyovikula.
Ndio.
Kitambo watu walikuwa wanakula soja, mrenda. Saizi mimi nakula pizza, nikule chips. Unataka nifanye nini?
Ndio.
Nikienda nitapata mimba, sitaki. Leteni mipira.
Ndio. Ho ho ho. Haya. Hapa nyuma naona kuna binti pale nyuma pale, naomba umkabidhi kinasa sauti huyo achangie.
Kwa majina naitwa Priscilla Mwende, nilihitimu katika shule ya upili ya wasichana ya Chania. Nami nina swali kwa dadangu katika upande wa kuunga mkono. Nakuuliza hivi, umesema katika masomo twahitaji kitu ya kutusaidia. Nataka uniambie hiyo ni kitu gani unayohitaja?
Umeulizwa swali, naomba ujibu. Wairimu.
Oh, kitu tunataka ni mipira.
Naam. Hapa kuna mdahalo kweli.
Kwa majina naitwa Juliet Wangare Getao, nilisomea katika shule ya upili ya Loreto Kiambu. Nikuulize, nina swali kwako. Wewe ulipatiwa hiyo mpira ndio uweze kufaulu, juu ulifaulu, mbona unataka kuharibu hao wengine ambao wanakuja?
Manake umeulizwa swali, naomba ujibu hapo, manake wewe enzi zako ukiwa katika ile shule ya shule gani ile?
Moi Girls Kamusinga.
Kamusinga. Mlikuwa mnapewa mipira?
Hatukupewa, lakini kumbuka kuna rafiki yangu alikuwa anataka anifikie.
Ndio. Ndio.
Lakini hakuwa na mpira, hakunifikia.
Ongea kwa hisia zako dadangu, ongea kwa hisia zako, si kwa hisia za mwenzako, hapana.
Wewe bana wewe, mimi ndio mwenyekiti bwana, lazima uzungumze kupitia kwa mwenyekiti hapa hivi, sio kuzungumza hivi hivi tu. Naam, nakupa fursa sasa wewe bwana mdogo.
Kwa majina ni David Brandon, nimehitimu katika shule ya St. Paul's High School Kevote katika kaunti ya Embu. Ningetaka kukuambia wanaopinga hii mada, mimi naunga. Katika sisi umri wetu Tuko na damu moto. Unaona? Zile hisia zinapanda haswa tukipatana kwa zile kongamano. Sasa si lazima umpeleke ng'ombe kwa mto alafu mlazimishe kunywa maji. Tukisema hizi mipira ziletwe kwa shule, hatukuambii utumie. Kwa sababu wacha niulize swali na nataka mjibu. Tumekuwa shule sisi wote, tumetoka juzi. Tumejuaje kuna mipira kama ziko shuleni? Kwa sababu kuna watu walikuwa wanazingiza shuleni. Tukisema ukweli, tulikuwa tunapatana nazo. So tuunge hii mada na tuendeleshe. Asante sana.
Hapa nyuma ase, naomba upewe kitasa sauti bwana, zungumza bwana, changia.
Nimekuja kupinga mada hili kwamba watoto wanafunzi wanafaa kupatiwa kondomu. Hiyo nimeikataa, kwani mwanafunzi anafaa kupatiwa masomo, elimu kuhusu hiyo athari ya zinaa. Ndio maanake si lazima apatiwe kinga atumie. Anaambiwa hii ni kwamba mwalimu huyu anafaa kuwa kama babake mzazi, awe kama mzazi wake, kwamba anafaa kumfunza mwanake asifanye kitendo mpaka ahitimu. Pindi utapata nyumba, utapata kila kitu. Oa, fanya hiyo kitendo. Sawa. Hiyo ukipata sasa unadanganywa, unapatiwa mpira utumie. Hiyo mpira unajua iko na 100% inakusaidia afya yako. Hautajua. Pindi utapokutumia kuna zile maugonjwa unazipata. Mara unajikuna kuna hapo sehemu zako za siri, unajifanya nini? Wewe hujui, unadhani kitendo hiyo ukitumia hiyo kitendo itakufurahisha. Pindi unapozidi tena kutumia kondom hiyo, akili yako haitafikiria vitabu tena, itafikiria kufanya zinaa, because wewe mwalimu amekusupport kutumia hiyo ndio nini? Hiyo ngono. Anakupatia jinsi ya kuendelea kutumia ngono, lakini angekukalisha chini akwambie hiyo kitendo uyaache, usiyafikirie.
Safi kabisa ase, hoja nzuri sana manake maadili pia lazima yadumishwe katika shule. Amesema kwamba wewe huyo mwalimu kazi yake pale ni kukupa elimu tu, sio kwamba mambo ya ngono na kadhalika. Kwa hivyo fursa nyingine ningependa kutoa upande huu bado, manake tumeongea sana huku. Naam. Nani hajaongea hapa? Hujaongea wewe?
Naam.
Hebu ongea.
Kwa majina naitwa Paul Ndege, nimehitimu katika shule ya upili ya Rapogi. Ningependa kusema kuwa sisi sote twaelewa fika kuwa kondomu si 100%. Kwa hivyo ikiwa unataka kondomu, wataka kulinda afya yako au wataka kuhatarisha. Alafu pia elimu na mapenzi hayaendani sambamba, hayaendani kamwe sambamba.
Changamoto kwenu. Haya, kuna watu ambao hawazungumzi hapa. Naomba umpe kinasa sauti huyu hapa nyuma. Pitisha tafadhali. Pitisha haraka haraka. Chap chap bana. Ehe, jina nani dada?
Asante sana Bwana Kiti.
Mimi si bwana kiti, mimi ni bwana mwenyekiti.
Bwana Mwenyekiti, kwa majina naitwa Masiowia.
Ndio.
Nilisoma katika shule ya upili ya Askofu Mbaga. Ningependa kupinga kwa kusema kuwa idadi kubwa ya vijana, idadi kubwa ni vijana ndio wanaoshiriki katika ngono. Sababu ni kuwa katika mwaka uliopita wanafunzi wengi walifanya mtihani katika vyumba vya kuzaa. Hii ni kwa sababu hakuna kinga ambavyo walipewa. Kama mnasema kuwa shule na kushiriki katika ngono hazioani, basi unajaribu kusema kuwa wanafunzi wasome na wapate mimba, na hii itasababisha umaskini katika nchi yetu. Idadi ya watu watakuwa wengi, na unajua kwamba venye Kenya hii Kenya yetu watu ni wengi na hakuna pesa, yani niseme kitu kaa hiyo.
Jina, umesema jina lako nani?
Naitwa Masiowia
Masiowia, ulikuwa shule gani?
katika shule ya upili ya Askofu Mbaga, kaunti ya Siaya.
Mbaga iko wapi? Mbaga Girls.
Yeah.
Sasa tu Mbaga Girls, sasa askofu Mbaga sasa nilikuwa nashangaa askofu ndio gani sasa? Ase, mbona unainua mkono tena? Unakerwa na kitu hapo? Basi mpe kinasa sauti. Haya, toa yote.
Asanti bwana mwenyekiti. Kwa majina ni Omondi Teddy, nilihitimu katika shule ya upili ya Njoro, eneo kaunti la Nakuru.
Ndio.
Basi kuna mpingaji mmoja alidai hatufai kupeana mpira shuleni, kwamba ati mwalimu, hiyo ni picha mbaya, mwalimu anafaa afunze mwanafunzi Mwalimu anafaa afunze mwanafunzi shida ambazo zinaletwa kupitia ngono, lakini nataka waangalie taswira hii. Paketi za sigara zimeandika madhara yao yote, lakini bado watu wanatumia. Kwa njia kifupi, sisi kama walivyobobea katika lugha hii walisema, usipojenga nyufa, usipoziba nyufa utajenga ukuta.
Sijui utuambie wewe, usipofanya nini?
Sisi tunajaribu
Usipoziba ufa utajenga ukuta.
kuziba ufa, hatutaki kujenga ukuta sisi.
Ndio.
Naam.
Haya, asante. Upande huu wa kupinga basi ningependa kumkabidhi kina sauti kiko wapi? Wewe you are grabbing the microphone bwana. Ehe.
Naam, kwa majina wananiita Chebi Dismas Malimo. Nimehitimu katika shule ya upili ya Malava katika kaunti ya Kakamega. Mwenzangu pale amesema kuwa mwaka uliopita wanafunzi wengi walifanyia mtihani wao katika hospitalini kwa kuwa walikuwa na mimba huko, sasa walikuwa na wajifungua huko. Nawaambia hivi, hata upewe huu mpira ama usipewe, kama ni wewe ni wa kupata mimba utapata tu. Sasa ni wewe mwenyewe. Amunielewi? Amunielewi? Naam, upewe mpira ama usipewe. Kama umeamua tu utapewa, utapata mimba utapata tu. Sasa kitu yenye hapa twakataa, unasikia? Twakataa huu mpira usipewe shule. Kwa kuwa wanafunzi wao wakishapewa huu mpira ni kama wameruhusiwa waende wafanye ngono bela bela huku. No, unapata wale ambao wakiwa darasani wafikirie tu mapenzi huku wamesahau masomo.
Aha.
Wanatiwa na kiburi bila kujua kuwa kiburi kaburi. Unaona?
Unaunga mkono na dada hapa. Unaunga mkono na dada. Hebu mkabidhi kinasa sauti tafadhali.
Asante Bwana Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii. Kwa majina ni Masi Ayuma kutoka shule ya Bishop Okoth Girls Mbaga. Napinga mada hii kwa ati wanafunzi wanastahili kupewa mpira ya kondomu shuleni. Ukiangalia kwa tunavyojua mara mingi mipira hii huwa ya kutoshana, yani saizi yao ya kutoshana. So unapata kweli huo uume si wa kutoshana.
Ndio.
Wakati wa kujishinikiza katika ngono unapata kuwa huenda mpira huo ukaingia katika upande huo mwingine na kukwama huko, ambapo italeta madhara na kusababisha kwamba kwa mpira huo kutolewa inakuwa shida ngumu, maybe labda huenda akapitia upasuaji na hivyo.
Ehe, makubwa haya. Kwa hivyo naam, tutarejea kwa undani kabisa, huyo dada atachangia zaidi, na manake tumefika katika sehemu ambapo sasa tunaenda katika pumziko fupi, ili mdahalo huu tukirejea, basi tutaanza kwenye ile hoja pale.
Na isitoshe.
Na wanafunzi nilivyokuadokeza ni kwamba wanatoka sehemu mbalimbali, shule mbalimbali humu nchini, na wana maoni mbalimbali kuhusiana na wazo hili ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari kwamba je, turuhusu kwamba serikali ianze kusambaza mipira ya kondomu katika shule za sekondari ama shule za humu nchini. Jina langu ni Franco Otieno, usiende mbali, kipindi Dau la Elimu, tutarejea.